Mchezo kati ya Yanga dhidi ya Songea United umetamatika katika uwanja wa KMC kwa klabu ya Yanga kutoka na ushindi wa magoli 2-0. Captain, kwa mara nyingine tena tunapata ushindi mzuri kwenye kombe la CRDB Federation Cup. Mchezo ulikuwaje? Mchezo ulikuwaje? Uliuonaje mchezo, Captain?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu nadhani Songea ni timu ambayo ipo kidogo ipo ina wachezaji wazuri na wana vijana wazuri ambao wanaweza kucheza mpira na wanaweza kukimbia, lakini sisi tumetumia uzoefu wetu na tumetumia ukubwa wetu wa timu tuweza kuwaadhibu.
Safi. Kuna watu watatu niliwaspot kwa upande wako kama nahodha, ukiwa unaongea na wenzako ulikuwa unawaeleza kitu gani? Goalkeeper wao, lakini namba 10 wao ni mtu ambaye nafikiri mlikuwa mnapatiana changamoto sana muda mwingi tuliona pale.
Golikipa ni mdogo wangu kabisa wa nyumbani. Mimi timu iliyotoka Majengo ni mdogo wangu ambao walikuwa ni wadogo sana mpaka sasa nafurahia nikimuona sasa hivi anacheza na ameweza kuperform vizuri. Lakini namba 10 ni mchezaji mzuri anakimbia. Na sometimes anamwambia pia mpira unachezwa kitimu, unachezwa kwa mtu mmoja mmoja. Ona mara ya pili afanya mistake hapa kuja chenga, tumeenda chukua mpira tumeenda kufunga pale. Ni mchezaji mzuri lakini kuna vitu bado hana vya kiutu uzima na vitu vya kitoto bado, lakini kamwambia kwamba huu mpira unachezwa kwa timu, sio kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kuwa vizuri, cheza kwa timu ndio utaonekana vizuri zaidi.
Tunaelekea Tabora.
Naam, tuelekea Tabora.
Walitusumbua Chamazi pale.
Walitusumbua kwa tufunge goli 3, lakini na imani isharudi. Naambia kwa Tabora tunakuja kwenu sasa, mlikuja kwetu sasa tunakuja kwenu. Alama tunazitaka hizo, wajipange vizuri.
Msimu huu dalili za kupata ubingwa unazionaje hasa katika michezo iliyobakia?
Sisi ya ubingwa ni kitu cha muda tu. Tuna kwamba kila game kwetu sisi tuweze kupata ushindi, nadhani ubingwa utakuja bila wasiwasi.
Wananchi wa Tabora unawaeleza kitu gani kuelekea katika mchezo dhidi ya Tabora United?
Naambia kwamba waje kwa wingi, timu yao inakuja Tabora. Na wachezaji wao wanakuja Tabora. Si lengo letu ni kupata pointi 3. Tunafuata pointi 3 pale tuweze kuzidi kusonga juu kileleni.
Bwana, hapa ni KMC ambapo mchezo umetamatika na safari yetu hivi sasa, siku ya hapo kesho, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga ataelekea pale mkoani Tabora kwa ajili ya mchezo unaokuja dhidi ya Tabora United. Lakini timu, taarifa za tolewa rasmi, itaondoka lini, itafikaje, itapokelewaje, ingawa tayari mmeweza kuona shamra shamra. Ali Kamwe, Ibrahim Samuel, William Shomoka wako pale Tabora tayari kwa ajili ya zoezi la usajili wa wanachama katika mkoa wa Tabora ambao kwa muda mrefu hatujafika katika eneo hilo. Kwa kama hujapata kadi yako ya wanachama ya klabu ya Yanga hivi sasa pale Tabora mambo yameanza kuchangamka. Kumeanza kuchangamka, na hii ni Yanga TV. Usiache kusubscribe Yanga TV kwa ajili ya kuendelea kupata maudhui mbalimbali yanayohusiana na klabu ya Yanga.